Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Naam, habari yako mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa PMTV. Karibu sana tuendelee kuizungumza michezo, lakini nikukumbushe kitu kimoja tu. Najua utofauti ni mwingi zaidi. Najua kubashiri ni kule kule, kubeti ni kule kule, lakini utofauti upo PMBet ambapo wao wanakuambia tabiri na ushinde kupitia promotion yao ya Royal Win ambapo una uwezo wa kujishindia ndinga kali, Nissan X-Trail pamoja na Toyota Harrier. Hayo ndipo wafalme wanapoishi. Kwa shilingi 500 tu unaweza kucheza kupitia promotion ya Royal Win. Michezo ya kasino inaweza kukufanya ukalala maskini ukaamka tajiri. Website ni moja, www.pmbet.co.tz, ambapo matajiri wanaishi kifalme huko kupitia PMBet Play Master. Leo nipo na Dr. Mohamed hapa, tumekuja kusindikiza kikosi cha Simba Sports ambapo imeanza safari yake leo hapa kuelekea kule visiwani Zanzibar kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly. Wanasimba, naona hii vita mnaitaka.
Kabisa, na ambao una raha sana leo na bashasha mno.
Raha ya nini na bashasha la nini?
Sina kuona uso wako.
Naona ndugu yangu ananiambia kaongea sana. Kisugu, salamu alaykum bwana.
Wa alaykum salaam.
Mbona anasalimiana?
Nashukuru alhamdulillah rabbil alamin.
Au unapanda? Umechoka?
Hapana, ni jambo la kawaida tu kwa sababu siku zote unapofunga inatakiwa tofauti sana na jambo la kawaida. Kwa sababu nifunga ni moja ya ibada ambayo sisi Waislamu ni nguzo ya nne. Kwa hiyo tuko katika nguzo ya nne kutimiza, tunasema alhamdulillah tuko vizuri, tuko salama, tuko na Dr. Mohamed hapa.
Wanasema wamefungwa wengine, wamefunga wengine, lakini furaha nayo wengine.
Kabisa kabisa.
Furaha mnayo nyinyi.
Tunao sisi hapa na tumefurahi sisi hao wale Ngogwe kukandwa bao mbili. Sisi kwetu tumekuwa nafuu kwa sababu pointi 7 tumepunguza zimekuwa 4 badala ya 7, maana baada ya michezo mitatu imebaki michezo hii miwili ambapo tunaangalia hapo katikati na hata mkanda mwingine tuweze iwe njia iwe rahisi na nyepesi kuelekea kwa ubingwa wa NBC Premier League 23-24.
Kocha Benchika Kisugu. Bwana Benchika kaenda Zanzibar. Unahisi utofauti gani huo? Watu wanasema bwana, kwani ukudaa kote kuna Chamazi kule kuna wapi Mo Arena, kwa nini Zanzibar? Mmefurahiaje?
Ni moja ya sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Zanzibar. Kwa hiyo kwenda Zanzibar tumekwenda Tanzania. Lakini pili, mimi nafikiri mwalimu ameangalia fursa kubwa sana ndani ya uwanja wa Amaan Complex. Tofauti na Chamazi Complex na uwanja wa Taifa. Lakini pia tujue kuna gharama pindi endapo timu zinafanya mazoezi. Kwa hiyo watu wanaangalia sehemu gani ambapo kuna unafuu zaidi, lakini sehemu gani kuna utulivu zaidi. Mimi naamini mwalimu ameona Zanzibar ni sehemu ambapo tulivu, ameamua kupeleka timu, ni jambo jema.
Mara ya mwisho wanasema simu kusafiri hapa kuelekea Zanzibar kwa ajili ya maandalizi ilikuja kumkanda mtu hapa. Safari hii inajirudia chini ya mwalimu Abdelhak Benchika. Unahisi wanataka kurudia hilo alichokifanya kwa Zamalek?
Tunataka tuwafanye vibaya hawa National Ahly. Na kila mmoja siku hiyo Benjamin Mkapa, nyinyi waandishi wa habari mtakuwa mashahidi, na siku hiyo hamtuamini macho yenu kile ambacho tutakwenda kuwafanya. Tutawafanya vibaya National Ahly. Miaka yote tumekuwa tukiwakosa kosa, wanaingia kwenye target wanaponyoka. Sasa this time around tumedhamiria kuwafanya vibaya National Ahly uwanja wa Benjamin Mkapa. Nusu finali tunaitaka. Tumechoka kelele zenu za kuita sisi mwaka robo, tumechoka maneno hayo.
Wanasema bwana nyinyi robo finali kama mmeungwa hapo hapo.
Tumezichoka hizo kelele. Sasa tunataka tuwe timu ya kwanza kuingia nusu finali ya CAF Champions League mwaka huu. Kwa hiyo binafsi tumejiandaa vyema. Mwalimu Benchika amewaambia uongozi wa klabu ya Simba, nahitaji sehemu ya kutulia na klabu yangu na wachezaji wangu, niwaandae vizuri kisaikolojia, niwaandae kizuri mentality, niwaandae vizuri kwenye mifumo mbinu kuelekea mchezo huu mkubwa maamuzi. Kama mnataka niwavushe kuelekea nusu finali, nipeni sehemu ya kutulia. Wao wakamwambia twende Zanzibar, kwa sababu good Zanzibar is a good place, ni sehemu ambayo kuna utulivu wa nafsi, roho na mwili. Twende huko Zanzibar kwenye visiwa vya karafuu, ukaipeleke timu yako uiandae vyema. Sisi wana Simba tunachokitaka sisi ni matokeo tu mazuri. Ndio maana leo unaona tumekuja kuwasindikiza timu yetu tumekuja kuisindikiza hapa bandarini ikielekea visiwani Zanzibar kwa ajili ya kuweka kambi ya siku 8, ambako kule kambini kule Zanzibar katika siku 8 itacheza michezo miwili ya kirafiki. Mchezo mmoja utakuwa ni dhidi ya Al Hilal Omdurman ya Sudani, lakini mchezo mwingine itakuwa ni ya JKU ya pale visiwani Zanzibar kwa ajili ya kupima fitness na kile ambacho program ya mwalimu amezoelekeza kwa wachezaji kama wamefanyia kazi kwa asilimia ngapi kuelekea mchezo wenyewe wa tarehe 29 ambako ni mchezo wa kufa na kupona.
Wanasema hivi, kumfunga Mwarabu sio shida, lakini kumtoa Mwarabu katika michuano mikubwa kama Yaswa la Ahly ambaye amejipa uwamba barani Afrika ni ugumu kiasi gani wanasimba?
Mimi nafikiri hakuna jambo lilokuwa la mwanzo likakosa kuwa na mwisho. Wana Simba tunaamini Waarabu imefika mwisho wao kuondoka katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Dhamira ipo, nia ipo, kikubwa kwamba ni kujitoa ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kutimiliza. Siku zote napenda kuambia wana Simba pindi endapo nipokaa kwenye kamera, kinachowezekana kifanyike ili kuona namna ambavyo Simba anakwenda kuwatupa nje Al Ahly kutoka wapi? Kutoka Misri. Tunaheshimu ni timu nzuri.
Tunaheshimu ni timu bora, tunaheshimu kwamba ni timu ya uwekezaji mkubwa, lakini sasa hivi unapozungumza Al Ahly na Simba unakwenda kuzungumza dabi ya Afrika.
Dabi mpya.
Na ukitaka kujua rudi katika draw ilivyochezeshwa siku ile. Namna ambavyo baada ya kutajwa Simba kutaja Al Ahly, rudisha kamera kulia ilikwenda kuangalia watu wa Arabu namna ambavyo wanafanya.
Viongozi wale.
Kwa hiyo ninachowaambia wana Simba tu, sisi kama mashabiki twende tukatekeleze jukumu letu. Swala la dakika 90, mimi naamini akina Shomari Kapombe, Ali Salim watakwenda kutimiliza. Lengo si kumfunga Mwarabu, lengo ni kwenda kumtoa. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naamini itawezekana.
Ahmed akasema nataka watu 6,000 ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. 60,000 hasa.
Sio 6,000, 60,000.
60,000, yani 3,000 walioenda dhidi ya Jwaneng Galaxy wajidabu mara mbili dhidi ya Al Ahly.
32,000 tuliokuwa na zile ya Jwaneng Galaxy, tunakuja dabo yetu. Mimi nitakuja na familia yangu nzima ya watu 7.
Wewe unakuja na mkeo, watoto?
Mke, watoto, yani jirani, rafiki, watu tutakuwa tuko 7 kwenye gari. Kwa hiyo binafsi uwanja utajaa. Hatuna shaka.
Tumeona vikosi sasa hivi vimeitwa katika kutumikia timu zao za taifa. Tumemwona baadhi ya wachezaji wa Simba kama Saido Ntibazonkiza naye ameitwa, amejumuishwa katika vikosi vya timu ya taifa. Pengine hii mnaiongeleaje? Sasa hivi tumeona kikosi kinaenda Zanzibar, lakini baadhi ya wachezaji wengine tujamuona Mwamba Lusaka pia leo hapa hayupo.
Mwamba Lusaka yuko Zambia na Chipolopolo, maana yake national team. Lakini unamzungumzia Saido Ntibazonkiza yupo Burundi na timu yake ya Mtamaga Mavumbi, timu yake ya taifa ya Burundi. Kibu Dennis, Mohamed Hussein, unazungumzia Kendi Wilson Juma na Aishi Manula wako national team, na sasa hizi wana cross border Uturuki, wanaelekea Abidjan. Jana kwa Uturuki wametua kwa ajili ya mchezo wa FIFA Series. Mimi binafsi ningekuwa ndio kiongozi wa klabu ya Simba, ningeandika barua shirikisho kuwazuia wasiweze kuondoka hawa kwa ajili ya umuhimu wa game yetu ya mbele. Lakini kwa sababu wameshaondoka, tuwaombee kila laheri kwa kwenda, ili mchezo huu ambao wanakwenda kufanya uwe ni mchezo kwanza tutakaowajenga confidence yao, mentality, na waongezee kitu kuelekea mchezo wetu, kwa sababu wanarudi tarehe 27 hapa ndo tutakuwa nchini siku moja kabla mchezo wetu wa tarehe 29. Kwa hiyo cha msingi tuombee dua kwa Mwenyezi Mungu awaepushe na majeraha, lakini pia warejee salama wakiwa hai, ili mwalimu Benchika aone nafasi ya kuwatumia mchezo unaofuata.
Wanasema kwamba msipagawe sana na maudhui ya mitandao ya kijamii. Tumeona Mtani kapoteza mchezo wake dhidi ya Azam FC, lakini sasa hivi anajiandaa kuelekea mchezo wake dhidi ya Mamelodi Sundowns. Unaona na majeruhi wengi zaidi na miongoni mwa wachezaji tegemezi. Yanasemekana ya kwamba pengine ni mtego tu wa kumzuga South Africa asije akasema nitaenda kumpiga wapi.
Hata wale ma South Africa wachezaji 8 wako majeraha. Kikosi kitakuja hapa kucheza Yanga itakuwa kikosi C cha Mamelodi.
Mamelodi kikosi C. Hizi taarifa una.
Kikosi Kikosi A kitakuwa ni kile cha kucheza ni nyumbani kwao mechi ya pili. Lakini ya kwanza Rulani Mokwena nimewasiliana naye juzi, kaniambia atataka kikosi C kucheza nao kina Roti wale, wakina Modric ndio watakuja kucheza. Lakini wale kikosi A wakina Themba Zwane, Teboho Mokoena, Thapelo Maseko, Peter Shalulile wote wanabaki South Africa.
Oh, shindwe wao tu kumpiga.
Washindwe wao kwa sita vizingishio kwamba wana majeruhi 8. Mamelodi wanaenda kikosi C. Yaani sio kikosi B, kikosi C.
Unahisi kikosi C mtani atashindwa kumwadhibu kweli?
Hana uwezo huo.
Ukiadhibu?
Hana uwezo, watu uwezo wote wapi?
Mpira unadunda
Unga ya pancha Pacome dakika 20 kajivunja atoka nje. Hawezi, hana uwezo.
Nani kajivunja?
Si Pacome Zouzoua, hujaona amejivunja? Majeraha kutoka wapi? Ile pumzi ya moto Sadio Maikenda na ya zaidi Omari mtoto Magomeni mla vitumbua Mswahili mwenzetu kudadeki.
Alafu kuna nyingine hii nilisikia kupitia meneja wa habari amesema kwamba hizo tatu hizo ambazo bado mnasema zimepungua, lakini msijipe matumaini ya kwamba kuna mchezo mwingine utapungua hapo.
Zitapungua za kutosha, utapigwa michezo minne mfululizo hao. Yaani kwa michezo minne unapoteza. Mchezo unaofuata dhidi yetu sisi baada ya kimataifa tunawakanda kwa sababu kisasi ni haki, tunawafunga.
Na kisasi chetu.
Tuna kisasi chetu. Siku hiyo mtaikataa hiyo Yanga. Yaani Yanga ndio hii au Lipuli? Mtaikataa siku hiyo.
Tano zile zile zinarudi ama mna pigo lingine?
Sisi tunapiga 10.
10?
Yaani mtawakataa siku hiyo.
10 Dr. Mohamed?
Kabisa. Siku hiyo mtawakataa wote kabisa na mtakataa na siku hiyo pale uwanja wa Taifa wa FFU wapewa tabia moja. Yanga akifungwa wanafukuza watu, waandishi wa habari wasioji watu. Siku hiyo hawajiandae kweli kwa kuandaa magari ya washawasha mengi, wala hatutoka siku hiyo mpaka tuongee.
Sawa, bwana, shukrani.
Kila
Bwana huyo ni Dr. Mohamed, Dr. Mchambuzi, shabiki mchambuzi asi wa klabu ya Simba Sports, akiyazungumza hapa ya kwake yote makubwa maandalizi ya kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly Machi 29 ya mwaka huu 2024. Hii ni PMTV, tunaendelea kuzungumza michezo. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Shukrani sana, mpaka wakati mwingine.